لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan qimatul ihtirami fil Islam, thamani na daraja na cheo na umuhimu wa jambo la heshima katika dini ya Kiislamu. Watu kwenye kuheshimiana na kila mmoja kumpatia mwenzake heshima yake inayostahiki ni katika makarimul akhlaq, ni katika tabia zilizo njema, ambapo kwamba wala tabia njema mitume wote walitumilizwa kweli kufundisha watu tabia njema. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mazungumzo yake kanena, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, kikangu mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia iliyo njema. Ina maana kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kukamilisha kuna watu waliotangulia kabla yake yeye. Kisema mimi nimekuja kukamilisha, ina maana si mwenye kuanzisha. Ina maana vile vile kuna watu waliokuwa kabla yako. Sasa hili la tabia njema, mitume wote ilikuwa kazi yao ni hii. Hata tuweza tukasema kwa lugha nyingine, hata la kule kuleta Uislamu, kwa sababu Uislamu umefundisha tabia njema na Uislamu umehimiza tabia njema. Hata katika la hili watu kuheshimiana ni katika tabia njema, na tutaona mbele ya khutba vifungu viliyoko katika Qur'ani na vifungu viliyoko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuonesha ya kwamba Uislamu kwa jumla hufundisha watu tabia njema, na miongoni wa tabia njema ni watu kwenye kuheshimiana wao kwao. Sasa iangalie Qur'ani namna inavyotupa miongozo kwenye watu kuheshimiana. Kinyume chake ni watu kutodharauliana, kila mmoja asimdharau mwendani wake, ni kila mmoja ampe heshima mwendani wake. Angalia hata ile aya inayosema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa kabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Aya hii kunao wanazuoni wakasema hii aya yafundisha watu na wahimiza watu kwenye watu kuheshimiana, kila mmoja asijione ni bora na aula zaidi kwa mwendani wake. Bali sitoshi, msikia Allah tabaraka wa taala atuambia sisi, ikiwa kwa hili wasiokuwa sisi na kusudia wasiokuwa Waislamu, mafunzo ya Uislamu Umetupeleka kwenye kuheshimu. Vipi kwa aliyokuwa Muislamu? Asema Allah tabaraka wa taala, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hakuwakataza nyinyi Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao kwamba hawakuwapiga nyinyi vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa nyinyi kwenye majumba yenu, antabarruhum, kuwafanyia wao wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia wao uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah tabaraka wa taala hupenda wale wenye kufanya uadilifu. Ukitizama hii aya ni wale ambao kwamba si Waislamu, lakini tuambiwe ya kwamba hata yeye astahiki kuheshimiwa ikiwa atasimama kutowapiga nyinyi vita katika dini yenu na kutowatoa nyinyi kwenye majumba yenu, nyinyi kwenye kuwafanyia wema na uadilifu. Kwa nini Uislamu utufundishe hivyo? Wasema wanazuoni waheshimiwa, al-ihtiramu, hii heshima, la yadullu ala hubbi, haijulishi juu ya kupenda, inama yadullu ala husni tarbiya, lakini huonesha juu ya uzuri wa tabia na malezi. Kwa hivyo hata ukimfanyia heshima sio kwa Muislamu, ni kule kwako kuonesha ya kwamba malezi ya Kiislamu ndivyo alivyokufundisha, lakini huweza kumpa heshima na kwamba kwenye kumtukia wamtukia vile vile. Kisha watuambia wanazuoni, ihtarim, heshimu, hata lau lam tuhib, hata kama hupendi, lakini heshimu, peana heshima. Lakini angalia leo tusipopenda na heshima hupotea. Twende tu kwenye majumba. Sawa, sisi tuamini na kukubali na kukiri ya kwamba mahaba huisha, sio? Ama hayaishi mahaba? Mahaba huisha, bakia mazoea. Safi? Lakini ni kwamba yasiishe mahaba kwa mwenzako ukataka kupoteza heshima kwenye ndoa yako, ikawa sasa humheshimu, humjali, wamfanya si lolote si chochote, sivyo? Lakini tuambiwa na wanazuoni hapa, heshimu hata kama hupendi. Kisha angalia wengine watuambia, ihtarim ghairaka yahtarimuka ghairuka, mheshimu mwendani wako atakuheshimu mwendani wako. Kwa hivyo ukitoa heshima kumpa mtu na mtu atakuheshimu. Ina maana heshima ni kitu cha bure, ina maana ni watu waheshimiane. Al-ihtiramu, kwenye watu kuheshimiana, ajmalu, ni kitu ambacho kwamba ni kizuri zaidi, ma yatrukuhu al-insanu fi qulubi al-akharin, mtu ambacho kwamba atakiacha kwa wenzake na wendani wake. Kuwa na heshima, heshimu wenzako. Khutba ya leo haitoisha kwa leo. Kwa leo tu ni kifungu cha mwanzo tutakachokitaja kwa wale wanaostahiki kuheshimiwa zaidi. Tutataja wawili tu kwenye kifungu cha kwanza, kwa hicho hicho kimoja kuwachanganya wao wawili, lakini watu wastahiki kuheshimiana. Angalia hata kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi sote twajua jaa arabiyu fabala fi taifati almasjid, kuja bedui siku moja akakojoa kwenye kipembe cha msikiti, fazajarahu nnasu, kwa kutoa ukelele mkali watu kutaka kumkaribia, ma kwa kutoa sauti kama yani, nini hiyo? Tuonesha nini? Mambo gani hayo unaotuonesha? Alikuja bedui kutoka mashambani na akakojoa kwenye kipembe cha msikiti. Wakasimama masahaba ridwanullahi alaihim kutaka kumkanya na kumtandika haswa na kumfukuza ndani ya msikiti. Mtume akawaambia, la tuzrimuhu, dao, mwacheni, msimkatize wala msimpige, mwache amalize haja yake.
Alipomaliza haja yake, da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhanubi min mai fa uhrika alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leteni ndoo ya maji, leteni chombo cha maji. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamimina juu ya ile mikojo, kisha akamwambia, inna hadhihi almasajida la tasluhu li shay'in min hadha albauli wala alqadhari. Akamwambia, fahamu ya kwamba hii misikiti hairuhusu vitu kama hivi, mikojo na haja kubwa na aina yoyote ya uchafu. Innama hiya, hakika hii misikiti lidhikri llahi azza wa jal walisalati wa qiraati alquran. Hii misikiti kazi yake ni kutajwa Mungu, misikiti kazi yake ni swala, na misikiti kazi yake ni kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponena maneno hayo, bedui kasimama kunena, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Mola, nirehemu mimi na Muhammad na usirehemu mwingine yoyote baada yetu sisi. Muhammad aliniheshimu na Muhammad kanitukuza na Muhammad alitaka nibakie kuishi, lakini watu wa Muhammad walitaka kuniua na kunitoa duniani. Wanazuoni wasema hii hadithi miongoni wa mafunzo mingi yanayopatikana, lakini kuonyesha ihtiram ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuheshimu mpaka bedui na kwenye kuheshimu mtu ambaye kwamba hata si Muislamu. Sasa haya twastahiki tuyatukue kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali isitoshe, angalia kuonesha umuhimu wa kuheshimiana. Waqad haqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lilmuslimi ala akhihi huquqa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha ile kwamba watu waheshimiane, aliyeka Muislamu juu ya Muislamu mwenzake haki, dalatan ala alhathi fi ihtiramihi, kuonesha mahimizo ya kwenye mtu kumheshimu mwendani wake. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, haqqul muslimi ala almuslimi sita, haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni sita. Ya kwanza kabisa Mtume asema, idha laqitahu fasallim alayhi, pindi unapokutana na yeye basi msalimie. Tena kwenye kutoa salamu, ndugu zanguni katika imani, kutakiana amani, na kwenye kupeana salamu ni wasila na njia ya kutupa sisi mahaba ya sisi kupendana sisi kwa sisi. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu kupeana salamu, watu kupendana, na watu kwenye kupeana salamu sababu ya kupata mapenzi ya Mungu, kwa sababu watu wakipendana ndio sababu ya kupata mapenzi ya Mungu. Wajabat mahabbati lilladhina yatahabuna fiyya aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Haya ndo mafunzo. Wamestahiki mapenzi yangu wale waliopendana kwa ajili yangu. Siku ya Kiyama kwenye jua kali atanadi Mola wetu kwa kusema, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Leo niwafinike kwenye kivuli. Si kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Sababu ya kupendana ni sisi kupeana salamu. Ndipo Mtume kuonesha ihtiramu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. La kwanza kabisa ni watu kuwekeana haki, na haki ya kwanza nkule watu kwenye kupeana salamu. Lakini sisi hupitana hivi hivi. Muislamu leo ndio humpita Muislamu mwenzake, na hususan sisi tulabul ilmi, humpita mwenzako salamu humtolei kwa itikadi, kwenye kuitakidi anayoyafanya si sahihi, na hata kikutolea yeye pia hupokei salamu hiyo kwa itikadi ile ile kwamba anayoyafanya yeye si sahihi. Nikosoweni kama nimekosa, nanyi uwasomi kutuliko sisi. Kafiri akikutolea salamu utanjibu hunjibu?
Kafiri akikwambia kisawa sawa assalamu alaik, wewe kulingana na mafundisho ya Kiislamu mwambie wa alaika salam. Hayo ndio mafunzo. Lakini leo hupishana sisi kama magari mabovu, mtu hamtolei mwendani wake salamu. Ikiwa hata salamu hatupeani, utaweza kunikosoa kwa lile nilokosea? Utaweza kunielekeza kwenye mwelekeo wa sawa? Utaweza kunifundisha pale ambapo kwamba sijui? Lakini lao tukipeana salamu, mengine yote atafuata baada ya salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayoyanena ni wahi kutoka mbinguni. Tusiate ya mtume tukataka kuleta yetu tukaona yetu yatafanisha. Ikiwa ya mtume hayafanishi, hakuna kiumbe chochote kwenye ulimwengu huu lake litafanisha, kwa sababu mtume akitemka ni ufunuo kutoka mbinguni. Haki ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ni akikutana na mwenzake basi amsalimie. Wa idha daaka faajibuhu, na akikuita basi itikia. Yani kwa yote kwenye uwalishi akikupa nenda. Lakini wako baadhi ya wanazuoni kusema kusudio kubwa ni wakati wa walima. Umeitwa harusini, nenda itikia mwito wa mwenzako, usimpuuze kwa kule kwake kwenye kukuita. Allahumma, iwe harusi yake itakuwa na munkar. Ukiona mimi naitwa kwenye harusi ni walima, ama sherehe yote itapatikana pale, lakini itakuwa ni kinyume na kwenye kumridhi Allah tabaraka wa taala, waambiwa usende. Lakini wako wanazuoni waliosema mwito wa walima wajibun, wako waliosema hivi, ukialikwa harusini lazima uende, kwa sababu wajibu yajulikana, ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, mwenye kufanya la wajibu pata thawabu, usipofanya la wajibu pata dhambi. Sasa ina maana ya kwamba hata ukiitwa ni wajibu uende. Wako waliosimama wanazuoni kwa kusema maneno haya, kisha ukasema wa idha stansahaka fansah lahu, Mtume asema na akitaka nasaha kwako basi mpatie nasaha. Wa idha atasa fahamidallaha fashammituhu, na akiyechanyasa kikwechu, akichemua kikwenu, akimuhimidi Allah tabaraka wa taala, basi na wewe mwambie yarhamukallah. Wa idha maridha, na pindi anapokuwa mgonjwa, faudhu, basi mtembelee. Wa idha mata, na pindi atakapokufa, fattabi'uhu, basi na wewe fuata jeneza kwenda kumsindikiza mwendani wake, mwendani wako. Kale haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya mambo sita tuko kinyume nayo. Haya sita tu tuko kinyume nayo. Leo huwa mtu mgonjwa, mtu huwa mgonjwa na kumzuru si mzuru, na sikitiko na kusikitisha saa nyingine hata ni arhamu. Ukiulizwa shughuli nyingi, wasema hivyo, mambo mingi. Babu yangu Mungu amrahamu amekwenda mbele za haki. Kuliwahi siku moja kufiwa katika upande wetu, sikujaliwa kwenda kuzika kwa hayo tunanenayo sisi ya kwamba dharura ni nyingi. Basi nilipoonana na babu, kamwambia babu, sikupata kuja kuzika kwa sababu kazi na dharura zilikuwa nyingi. Aliniambia, mwanangu, shughuli huvundwa na shughuli, watu watashughuli kwa sababu ya shughuli. Shaka naambia mjukuu wangu, kazi haziishi na dharura haziishi. Kwa ndio ulimwengu ulipoumbwa mpaka leo, watu waenda mbio na bado dharura hazijaishi, na mpaka kiyama kitasimama dharura hazitoisha. Lakini kwa kujipa dharura nyingi sisi, mingi tumeyaata na mingi tumeyakosa. Mtu hana wakati hata kumtembelea mwendani wake mgonjwa, mwenzako ankufa pia kwenda kumwombea dua na maghfira. Bali kusikitisha ni kwamba hupelekwa jeneza msikitini na watu wakaketi nje, hawaingii ndani hata kuswali. Tuisomeni dini, na huu ndo mwito wangu saa zote na kila wakati. Angalia sasa hivi pale bado dakika 5 kwenye khutba, sijafika popote. Niwaulize swali, Wala msiche kunena. Twendeni mpaka saa 8. Ama tusikia njaa, hatuneneni mara moja. Mkiniambia mpaka saa 8, mpaka saa 8. Ha? Twende mpaka saa 8, hatutokwenda mpaka saa 8. Ni kwamba kuna kazi watu watakaporudi kwenda kazini. Na kuna wengine kazi hata si zao, ni waajiriwa. Wasipokwenda kwenye makazi watakatiwa mshahara na mambo mengine. Lakini leo nasema ya kwamba ni afadhali ukose kula kuliko kukosa maneno ya Mungu. Kuweza mwanadamu khatibu kwa dakika 5 ama 10 akizidisha, usiudhike. Sima haiwi bora na qala Allah, biriani haiwi bora na qala Rasul. Kushibisha tumbo ni maafa, kushibisha moyo kutengeza mwili. Lakini mwanadamu akizidisha tu kidogo, watu huguna na watu ambiana hutuba ndefu, tunataka kurudi kazini. Ni sawa sisi wazungumzaji tufanye fupi hutuba, na ndiyo mafunzo yalivyo. Lakini ni kwamba ikifikia kwenye wakati kama huu, ni sisi tuzidi kuambiana ndugu zanguni, kwa sababu leo tumepoteza mwelekeo na leo tumetoka kwenye maadili ya Uislamu. Sasa kwa kifungu cha kwanza kwenye kukitaja, ni nani anayestahiki kufanyiwa heshima kuliko watu wote? Baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wanazuoni wanatuambia min suwari al-ihtirami ihtiramul walidaini. Katika mtizamo na taswira ya watu kwenye kupeana heshima ni watoto kuwapa heshima wazazi wao, wabil walidaini ihsan. Na wazazi wako wawili simama kwenye kuwafanyia wema. Ndugu zanguni, hatuna thamani ya kulipa wazazi wetu. Babangu pia aliniambia siku moja, hakuna siku sikio litashinda kichwa. Ina maana tukuwe tutakavyokuwa na tuwe tutakavyokuwa, kwa wazazi wetu sisi ni watoto tu. Lakini leo hata mzazi wako akikuelekeza, taka kumuonesha mzazi kwamba hajui, wewe ndio unaijua. Hatuna thamani ya kuwalipa wazazi wetu. Angalia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Angalia hii aya, kahukumu Mola wako, kapitisha Mola wako ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye, na wazazi wawili kufanyiwa wema. Kwa nini Mola afungamanishe ibada yake na wazazi? Wanazuoni wasema anna sababa alhaqiqi liwujudi linsani huwa Allahu tabaraka wa taala, wa anna sababa aldhahiri liwujudi linsani huwa alabawaini. Sababu ya uhakika ya kupatikana mwanadamu ni Allah tabaraka wa taala, na sababu ya udhahiri kwenye kupatikana mwanadamu ama wanadamu wazazi wawili, baba na mama. Hawa wazazi wawili leo kwetu sisi imekuwa si lolote si chochote. Mzee mmoja alipeleka simu yake kwa fundi, kamwambia fundi, nitengezee simu yangu. Fundi kwenye kuitizama akamwambia, mzee wangu, simu yako haina matatizo, simu yako iko sawa. Mzee akamwambia fundi, basi mbona wanangu hawanipigii? Kwa ufahamu wake mzazi, simu ni mbovu, kumbe ni watoto tu hawataki kwenye kuwapigia wazazi wao kutaka kuwajulia hali. Wale tunawapenda wanaotutoa roho, huweza wewe kuketi nusu saa usimpigie? Si uchati sisi mpaka saa 8 za usiku. Likizungumzwa la tahajudi, la tahajudi huwa nzito kwa umma, watu hawaliwezi, asubuhi nitaka kurauka, mbona mpaka saa 8?
Uko kwenye mitandao na asubuhi ukainuka kwenda kazini, alfajiri peke yake ndio huswali. Lakini yule mpendaye anayekutoa roho saa zote wazungumza naye. Ila wazazi wetu leo tumewafanya si lolote si chochote. Hatuna thamani ya kuwalipa wazazi wetu. Tuwaheshimuni wazazi wetu. Leo tuwafanya wazazi wetu si lolote si chochote. Leo hatuwathamini wazazi wetu, na leo hatuwajali wazazi wetu. Wazazi wetu tumewafanya kama vitambara vya mkono. Lakini kwenye sisi kwa haki za wazazi wetu, hata tukataka kujaribu hatuwezi kuwapatia haki zao. Mzazi tena hususan mama, angalia mama ama mzazi, raha yake kwenye moyo wake usema, mwanangu Mungu akuweke, nife unizike. Mama yaona sikitiko ama baba aondokewe na mwana abakie, yuko radhi aondoke yeye abakie mwana ama abakie mtoto. Wazazi kwa kupenda watoto wao, licha sisi wanadamu waliotutukuza Mola wetu, hata hayawani. Hayawani ukitaka kuteta naye, nenda tu cheza na mtoto wake. Mimi hapa juu ya ndevu zangu kwa nyingi, lakini hakuna nayemwogopa kuliko kuku mwenye vifaranga. Mimi hapa kama yuko hapa na watoto wake, sipiti kwa hapa, upita kwa kule. Kwa nini? Huweza kudhani nataka kuwadhuru watoto wake na akanirukia, kwa sababu uchungu wa mwana haujuae ni mzazi. Sasa wazazi lazima tuwe makini nao, na hususan mama. Salikwenda mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, ni nani mwenye haki zaidi kwangu mimi ya Rasulullah? Mtume akamwambia ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Akamwambia ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Mtume akamwambia ummuk, mamako. Thumma man ya Rasulullah, kisha nani? Mtume akamwambia abuk, babako. Mama alipata mambo matatu, baba alipata moja, na hili moja pia mama pia yuko ndani. Wanazuoni wasema infarada al-ummu ala al-abi bi thalathati ashiyai, mama kuna mambo matatu kayafanya peke yake pasina baba. Wakaanza kutaja wanazuoni kwa kusema ya kwamba mama ndio aliyobeba mimba. Kina mama zetu wakila udongo, sisi hatuli, kula wao kwa tafashi za tumbo na mimba miezi 9 tuko ndani ya matumbo ya mama zetu, na tukitoka tukawashikia mapanga tukataka kuwadhuru. Si kuna watoto wamewamaliza baba zao, si kuna watoto wamemaliza mama zao. Leo kuna mamama hawana raha na watoto wao, saa zote wamliza mamako, saa zote wamliza babako. Watafuta nini wewe? Ni kipi unachokitaka? Tufahamuni ya kwamba wakiridhika wazazi wetu ndio kuridhika Mola wetu, wakikasirika wazazi wetu ndio kukasirika Mola wetu, kwa kuwa ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidaini, hasira za Mungu ziko kwa hasira za wazazi wawili na radhi za Mungu ziko kwenye radhi za wazazi wawili. Na wazazi leo nawaomba mlioko hapa na ambao mtanitizama kwa kupitia kioo, ni kwamba tusiwape laana watoto wetu. Watoto, dua ya mzazi kwa mwana kumwombea mema, laisa bainaha wa baina Allahi alhijab, haina pazia hiyo. Na vile vile watoto tufahamuni ya kwamba laana za mzazi atakazokuapiza kwa Mola pia hakuna pazia. Leo wazazi tuweni laini kwa watoto wetu, na kijana fahamu ya kwamba mzazi wako kukulani si lazima kutemkie, si lazima atemke kwamba amekulani. Kule saa zote kumpandisha bohari na moyo saa zote mapresha. Fahamu ndugu yangu, wayatukua yale. Fahamu ndugu yangu, waenda nayo yale.
Na hakuna utakaloliona, ni giza tupu. Si niliwahi kusema kwenye mimbari fulani, mwenye radhi hasumbuki, mwenye radhi hasumbuki. Na ukikosa radhi, huwa utakavyokuwa utasumbuka, kwa kuwa hilo la Mungu na kwa kuwa hilo la Mtume, na la Mtume halianguki. Lakini wanazuoni kwenye kusema mambo matatu ambao kwamba mama huyafanya peke yake. Mama ndio hubeba tumbo la mimba, mama ndio huzaa, na mama ndio kunyonyesha peke yake. Si yuko baba na mama waliokwenda kwa Mtume kwa sababu ya mtoto. Baba kaanza, ya Rasulullah, innahu min sulbi, huyo mwanangu hutoka kwenye mgongo wangu, mifupa ya mgongo wangu. Mama humsikiza tu. Alipomaliza mama akamwambia baba, hamaltahu khaffaan wa wadatahu shahwatan, ulimbeba mwepesi ho mwana. Leo mwambia Mtume mwanangu mwanangu, lakini ulimbeba akiwa mwepesi, hukuhisi uzito kwenye kumbeba. Lakini mama akamwambia pale pale, hamaltuhu kurha wa wadatuhu kurha wa radatuhu haulaini kamilain faqdi ya Rasulullah, nilimbeba kwa uzito hu mwana na nilimzaa kwa uzito hu mwana na nilinyonyesha miaka miwili mfululizo. Ewe Mtume wa Allah, toa haki, hukumu kwa hili. Ni nani mwenye haki ya mtoto? Mtume akasema mama. Haya yote takatuyatukue. Juzi kwenye darasa niliwaambia hapa, babako huweza kukwambia huli na usile. Akikutuma tu kibiriti pale, ataka kufanya mambo yake, kataa. Kama wanavyosema wenyewe, kataa tuone. Kibiriti tu kikataa, akwambia wanaonesha ujuaji, sawa, tutakutana uwanjani. Uwanjani si bilima kucheza mpira, ni wakati wa hapa. Ukitia mkono hukutoa, kakukukuta, na akitaka kuonesha inadi akakuramba pia, ili usionde hata tembe moja, kwa kuonesha kwamba wanaonesha mimi ubabe, leo nami nitakuonesha ubabe. Lakini kawa mama huiona ile picha na mama kawa husikitika, hana la kufanya maskini. Pale pale baba tu akiingia kwa ndani, hukutukua mama akakupa chakula kwa siri, kisha akakufuta na midomo hii babako asijue, kisha akakwambia usimwambie babako hatoka uende. Konde mama. Barru abaakum tabarrukum abnaukum, tuwafanyieni wema wazazi wetu ili na watoto wetu watufanyie sisi wema. Lakini leo wamekosa thamani wazazi wetu, wazazi wetu wamekuwa si lolote si chochote. Tukifunga khutba, ingawa hata ya leo haikuisha, tutaunganisha na khutba nyingine Ijumaa inayokuja Mungu akipenda. Lakini ni kwamba kule Bajunini kwetu kuna hii ada na desturi ya watu kula chakula jioni baada ya maghrib. Basi bwana siku hiyo kwa vishindo vyake, kwa sababu sisi ni watu wa samaki, nyama si sana. Sasa siku hiyo kiingia na kitoweo, kaingia na kitoweo samaki mmoja, kamwambia mke wake, mke wangu leo hali nzito, samaki ni huyu huyu mmoja nilimpata, lakini gawanye mara mbili, kipande tule mimi na wewe na kipande mpelekee mama. Bwana akatoka. Magharibi ameingia, chakula kimepakuliwa, akiekewa samaki vipande viwili. Mbona vipande viwili? Nami nilikwambia kimoja mpelekee mama. Ah, bwanangu, niliona samaki hatoshi, mama tutampelekea siku nyingine. Huyu simba hakula pale pale, aliosha mkono kwenda kwa mamake, akalala kwa mamake. Asubuhi akatoa salamu kwa watu, nendeni mkamwambie nimemtaliki, si mke wangu tena, wala hakunrudia. Kwa kipande cha samaki talaka hutoka. Twaweza? Kipande cha samaki Talaka hutoka. Leo twawafanya mama zetu si lolote si chochote kwa kutaka kumfadhili mke. Hawi mke sawa sawa na mama. Hakuna pendo la uhakika kuliko pendo la mzazi, na hususan mama. Mke hukupenda kwa wakati ule tu. Mara moja. Ni wangapi waliofanywa khiana na wako kwenye ndoa? Kuna mmoja alikuwa akiambiwa maneno, ndio haya naambia kuzungumzwa ni mingi. Mmoja alikuwa akiambiwa maneno saa zote, kila akiingia kwake sweetheart, kila akiingia darling, kila akiingia my honey. Jamaa kitu kikafura, akasema mke wangu mpaka nimpe zawadi. Zawadi aliyoiandaa kumpatia mke wake, alimpeleka mke wake haji, kuhiji. Waliporudi sasa, ketee nyumbani, hakuna hani, hakuna asali, hakuna maji ya juisi, kimya. Jamaa akafanya subira, lakini lisabri hudud, subira na mipaka yake. Mpaka akaamua kumwambia mke wake, mke wangu, mbona kabla hujaenda haji ama tujaenda haji ukiniita kwa majina mazuri mazuri, lakini tangu tuliporudi majina mazuri yamepotea, huniiti tena, kuna nini? Mke wake akamwambia, mme wangu, nilipokuwa haji nilitokuwa ahadi kwa Mungu, kirudi nchini kwetu sineni tena uongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tikiti ile imepotea, kumbe ilikuwa ni uongo, kumbe ilikuwa hunihadaa. Yote hayo wako wapendao waume zao, lakini pendo la uongo. Mwenye pendo la uhakika ni mama, mwenye pendo la uhakika ni mzazi. Mzazi wako akiwa ni mzazi rabani mcha Mungu, akikwambia mwate mke wako, mwate. Lakini leo angalia kwa udhaifu wetu, hata tukitaguliwa, mwanangu, kwa radhi zangu utakaomuoe fulani, sisi tutaka kuteta na wazazi wetu, hatutaki kuandama hata kwa hilo. Lakini anayestahiki kuheshimiwa wa kwanza, hakuna mwenye heshima kuliko mzazi. Hatuna thamani ya kuwalipa wazazi wetu. Tuheshimuni wazazi wetu, na vijana ambao kwamba wazazi wetu wako hai, wallahi tuna fursa kubwa. Kuna watu hapa wazazi wao wameenda mbele za haki. Kuna watu sasa hivi usikitika kwenye nyoyo zao, na tusingoje mpaka mzazi ametiwa kaburini tukataka kugaagaa kwenye makaburi kama punda. Ni sasa hivi umemkosea mzazi wako, anguka. Umemkosea mzazi wako, nenda lia, mwambie babako nisamehe, mwambie mamako nisamehe. Ni giza tu ikiwa hatupati msamaha wa wazazi wetu, lakini leo tuwafanya wazazi wetu si lolote si chochote. Ya kusemwa ni mingi ndugu zanguni, na mambo hayeshi kila tukitaka kunena, kwa kuwa ulimwengu ni ule ule, kuweni muyaone. Na sisi kila tukikua sisi twayaona, tukipata pointi kwenye vitabu ndio pale tukaambiana yanayostahiki kuambiana. Mwenyezi Mungu atubariki sote, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Na mimi nawataka radhi sana kila nikizungumza kuongeza dakika zenu, lakini mashallah hudhuri sasa hivi msikiti, hudhuri yenu ni nzuri, na Mungu awabariki kwa kule kwenu kuja mapema. Zidini kuja mapema ili na mimi nianze mapema na tumalize mapema. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi majadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.